Maandamano ya mashabiki wa timu ya Yanga ya kutembeza makombe walioyanyakua msimu huu katika mitaa mbalimbali mjini Geita. Kisha msemaji wa timu hiyo kuzungumza na mashabiki hao, ambapo amewatoa hofu kuwa hakuna mchezaji yeyote bora atakayeondoka waliyemshuhudia msimu uliopita.
Kwa maelekezo ya rais wetu amesema hakuna mchezaji yoyote bora ambaye mmemshuhudia kwenye kikosi chetu msimu huu akaondoka kwa sababu yoyote ile. Maana yake hawa wachezaji wote bora watasalia ndani ya timu yetu. Katikati hapa wakaibuka watu wenye tamaa ya fisi ya kwao kujenga mambo yao yanawashinda, wanataka kuchukua wachezaji wetu. Tukawasikiliza porojo zao, tukawaambia kama kuchukuliana wachezaji msimu huu, atakayeweza kumchukulia mwenzake ni Yanga, sio nyie kutuchukulia sisi.
Ili timu ya Yanga endelee kuwa na wachezaji bora na kujinyakulia makombe, mashabiki wa timu hiyo wamesisitizwa kulipa ada zao kila mwaka.
Yaani Pacome hayupo msimu ujao, Yao Yao hayupo. Sasa ngoja niwaambieni, kumbe mnachukia. Sasa mkitaka wale jamaa wawepo, mnataka wabaki, si ndio? Mmelipa kadi, mmelipa ada zenu, mnataka wachezaji wabaki, Yao Yao wabaki, Pacome abaki, Aziz Ki abaki, kadi hamtaki kulipa, wanabaki vipi?
Tujisajili kupata wanachama, lakini tulipe ada zetu. Haiwezekani Geita tuna watu zaidi ya 360,000 kwa mjini tu hapa, hatufike hata 20,000. Nadhani tumeongea na viongozi wa matawi, tumeshirikiana na tumewambia, kwa mfano ukienda Katoro kuna kata na watu 120,000. Nimewambia kata 120,000 tupate hata wanachama 1,000. Kwa hiyo hizo ndo nia ambayo viongozi wetu wanahitaji hapa.
Kutoka mkoa wa Geita, Esther Sumira,